Mungu, asante kwa ajili ya siku hii njema. Asante kwa sababu imekupendeza tuwe hapa. Tangu tulipoingia hapa saa 3 asubuhi mpaka tumefikia katika muda huu kwa ajili ya ujumbe wa mwisho kabla hatujaachana. Tumebarikiwa. Tumefurahia, hususan katika kile ambacho wakina mama ambao wamenena leo wamenena nasi. Hususan katika wakati wa sifa tumeongozwa na mtumishi wako Sam, hususan katika yale yote ambayo Bwana ameendelea katikati yetu. Sifa, utukufu na heshima ni kwako. Na ni sisi Mungu tunayesimama madhabahuni. Na wakati mwingine tunasimama madhabahuni hatujui ya kwamba kuna neno linalotushtaki, linalotutaka kwa namna moja ama nyingine tuweze kuwa bora zaidi katika siku za usoni. Na hilo ambalo ndilo tunakwenda kujifunza siku ya leo. Tunakuruhusu Mungu, sema na kanisa tunasikia. Sema na kanisa tunasikia. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Naomba tukae. Nataka nizungumze juu ya vazi lililochafuliwa. Vazi lililochafuliwa. Ukizungumza vazi lililochafuliwa, kwa sababu wanadamu wote tunajua uchafu ni nini, hahitaji tafsiri kubwa ya kuelezea juu ya nguo iliyochafuka, shati iliyochafuka, gauni iliyochafuka, suruali iliyochafuka, sketi iliyochafuka, kilemba kilichochafuka. Tunafahamu kabisa kwamba kinapokuwa kichafu kinahitaji usafi. Lakini leo nataka tuzungumzie mavazi ya rohoni yaliyochafuliwa, ambayo katika lugha ya Biblia nayo pia naliita vazi. Ndilo ambalo tunakwenda kuliangalia leo. Katika kitabu cha Zekaria, wengi tumezoea kusema Zakaria, lakini Kiswahili wameandika Zekaria, lakini kwenye Kiingereza wanasema Zakaria. Nadhani ndio maana watu wanasema Zakaria. Kitabu cha Zekaria au Zakaria sura ya 3 tunasoma mistari kadhaa. Kitabu cha Zakaria sura ya 3 tunasoma mistari kadhaa kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Mstari wa kwanza hadi wa 7. Kisha akanionyesha Yoshua. Yoshua huyu hakuwa Yoshua mwana wa Nuni, lakini naye aliitwa Yoshua kama vile ambavyo ili jina la Yoshua lilikuwa lina maana kwa lugha ya Kiebrania, lilikuwa na maana Mwokozi. Kwa hiyo wengi walikuwa wanapenda kulitumia. Kwa hiyo kulikuwa na Yoshua wengi. Kisha akanionyesha Yoshua. Yoshua huyu alikuwa ni kuhani mkuu, amesimama mbele za malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Sikiliza hilo. Hapa kuna mtu amesimama madhabahuni, lakini haoni kwa macho yake ya kwamba mkono wa kuume kuna malaika na upande huo huo kuna shetani anayeshindana na ile huduma, anayepinga ile huduma. Fikiria jinsi ambavyo unapokuja madhabahuni, wakati ambapo unadhani ni wewe uliyesimama madhabahuni, lakini kuna usiowaona kwa macho. Aidha wamesimama kukusapoti kwenye huduma au wamesimama kukupinga, wewe mwenyewe hujui. Mstari wa pili Biblia inasema Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee, e Shetani, na Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Inajirudia. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Neno hilo kinga kinachotajwa hapa sio kinga ile ya ulinzi. Kinga kinachotajwa hapa ni kile chuma ambacho kilikuwa katika moto kikatolewa. Na hapa anazungumzia juu ya watumishi wa Mungu waliotolewa katika mapito mbalimbali na kuletwa madhabahuni. Wametolewa kwenye kazi mbalimbali na kuletwa madhabahuni. Wengine wametolewa kwenye shughuli zao za kawaida, kama Amos anasema yeye alitolewa katika kuwa na mchungaji katika mikui na kadhalika. Wengine wametolewa katika kuchunga mbuzi, kondoo na kadhalika. Sasa anasema aliwatoa. Hiki ni kinga kilichotolewa katika moto, kilichotolewa katika njia ambayo sio sahihi na kikaletwa Kiwe chombo cha kutumika madhabahuni. Mungu anamtetea mtu wake kutokana na kule alikomtoa. Kwa mfano, Mungu alimtoa Sauli wa Tarso kwenye roho ya mauaji. Sasa amemleta madhabahuni, na sasa shetani anataka kushindana na mtu kama huyo ili amtoe kwenye madhabahu amrudishe kule. Kwa hiyo inalazimika Mungu asimame na kusema, najua nilipomtoa huyu unaambii kitu. Lakini wakati huo wewe ambaye unatetewa hujui, wewe ambaye unashindaniwa hujui, na unaishi tu maisha ya kiholela holela na uelewi chochote. Lakini katika ulimwengu wa roho huku kuna mashetani, huku kuna malaika. Katika ulimwengu wa roho huku kuna Mungu, huku kuna Lucifer. Anataka kuondoa Lucifer madhabahuni. Mungu anasema hapana, nimemtoa Gaudence mbali, huwezi kumuondoa madhabahuni. Nimemtoa huyu kaka mbali, huwezi kumuondoa madhabahuni. Baba, katika jina la Yesu, tumemchoka sasa mchungaji, lazima muondoe. Mungu anasema hapana, huyu haondoki hapa madhabahuni, nilikomtoa ni kama kwenye moto. Yuda anasema wengine waokoeni kama kwenye moto. Hiki ni kinga changu, hiki ni chombo changu, hiki ni chuma changu, siwezi kuacha kipotee. Pamoja na yote, nataka kisimame kwenye madhabahu. Biblia inasema malaika akasema, Bwana na akukemee. Maana yake nini? Shetani alipokuwa anashindana yule malaika, limetumika neno Bwana pande zote, lakini alikuwa anashindana, alikuwa ni malaika. Shetani alipokuwa anashindana yule malaika, shetani kama alianza kufanikiwa. Shetani anafanikiwaje? Shetani anafanikiwa, anamfanya mhubiri kuanza kuwa mvivu kuhubiri. Unamwona mhubiri ni kama hapendi tena kuhubiri, anakuwa mvivu. Yeye anadhani ni hali ya kawaida, kumbe tayari shetani anamuondoa madhabahuni. Mungu anajitahidi kumrudisha kwenye madhabahu. Shetani anasema huyu asikae kwenye madhabahu. Unakuta mhubiri, jumbe zinapotea, jumbe hazipatikani, jumbe hazieleweki, na anaona sasa akiwahubiri watu hawafurahi tena, anasema ni afadhali wengine wahubiri, mimi siku sina upako. Sio una upako, kuna vitu vinashindana wewe katika roho mwenyewe ukiwa hujui. Hujui kabisa. Na hata wakati mwingine huyo shetani anapata nguvu juu yako kwa sababu unatoa nafasi kwenye maisha yake. Mstari wa 3, basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Hilo ndio tatizo. Hilo ndio tatizo. Watu wanapochafua mavazi yao ya kiroho alafu wanasimama kwenye kwaya. Wanachafua mavazi yao ya kiroho, wanasimama madhabahuni. Wanachafua mavazi yao ya kiroho, wanaongoza ibada. Wanachafua mavazi yao ya kiroho, wanaongoza sifa. Bila we kujua, bila we kujua, shetani anashindana na wewe. Kama si rehema za Mungu, ungejikuta unaanguka madhabahu na kuishia hapo. Kama si rehema za Mungu, anayejua wewe ni chombo chake, amekutoa mbali, ungejikuta maisha yako yameishia. Biblia inasema huyu kuhani Yoshua alionekana amechafua nguo zake. Na tunajuaje kwamba nguo alizozichafua ni maisha ya dhambi? Ni pale tunapoangalia Biblia. Vazi linalotajwa hapa lilikuwa linawakilisha maisha ya mtu binafsi. Vazi linalotajwa hapa lilikuwa linawakilisha maisha ya sirini. Vazi ambalo linatajwa lilichafuliwa lilikuwa linawakilisha matendo ya mtu aliyekombolewa, ya kwamba anapoishi katika dhambi anaonekana amechafua nguo zake. Nguo zake zinakuwa chafu katika ulimwengu wa roho. Watu wengi wanapenda kuvaa nguo nyeupe, lakini nguo nyeupe haikuwakilishi mbinguni, wala nguo ya rangi haikuwakilishi mbinguni. Kinachokuwakilisha mbinguni ni matendo yako, tabia zako, mwenendo wako, kujitoa kwako. Ile damu ya Yesu ilipokuosha, baada ya kuoshwa kwa damu ya Yesu, baada ya kutakaswa kwa damu ya Yesu, baada ya pale una maisha gani? Hicho ndio kinakuwakilisha mbele za Mungu. Hiyo ndio inaitwa vazi jeupe. Ziko dini zinaitwa white garment. Wao wanavaa nguo nyeupe wakijifananisha na watakatifu, sio hiyo. Ziko dini ambazo zinaamini katika nguo nyeupe, sio hiyo. Matendo, kujitoa.
Kumwishia Mungu ndio inaitwa vazi jeupe. Angalia Ufunuo wa Yohana, kabla hatujarudi pale kwenye kitabu cha Zakaria hatujamalizia, ili upate hiyo tafsiri. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 19, nasoma mstari wa 8. Ufunuo wa Yohana sura ya 19 mstari wa 8. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri, kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Sema amina. Watu, hii material inaitwa kitani, wengi hawaijui, lakini kitani ni malighafi inayofanana na pamba. Yaani kitani na pamba hazina tofauti, lakini maandalizi ya kitani, nisikilize, maandalizi ya kitani mpaka ifikie kuwa nguo ni magumu sana kuliko pamba, na thamani yake huwa inakuwa kubwa mpaka ifikie kuwa nguo. Kwa hiyo Biblia imefananisha hiyo kitani safi na matendo safi ya watakatifu. Hiyo pamba safi kama ilivyo nyeupe pamba inafananishwa na matendo matakatifu. Kwa hiyo anasema yeye anasema kitani safi inayong'aa ni matendo ya haki ya watakatifu. Kwa hiyo ukitaka mbele za Mungu uonekane ni kama ukuta wetu mweupe, ni matendo safi baada ya kuoshwa kwa damu ya Yesu, baada ya kutakaswa kwa damu ya Yesu. Lakini unajitahidi kuvaa manguo meupe, lakini unajifuruga furuga, Mungu anakuona ni kama mtu umeoga damu, ni kama mtu umebeba takataka, ni kama mtu umebeba uchafu kwenye mikono yako. Lakini unapoishi maisha yampendezayo Mungu baada ya kutakaswa kwa damu ya Yesu, Biblia inasema hilo ni vazi ulilovishwa, linawakilisha matendo yako. Ukisoma pia katika Ufunuo sura ya 3 kwenye mstari ule wa Ufunuo Yohana sura ya 3, Biblia inaonyesha pale mstari kuanzia wa 15. Ufunuo Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa 15. Nimekwambia tutasoma maandiko mengi. Ile andiko la 3 tunasoma. Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari kuanzia wa 15. Biblia inasema hadi mstari wa 19. Maandiko yanasema, na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala hu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimeitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Unapokuwa mwenye dhambi ni kama una mavazi. Nakupa shauri, mstari wa 18, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho yako kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukafanya nini? Ukatubu. Unapojichafua, Biblia inasema umechafua vazi lako la rohoni. Unapotenda dhambi, umechafua vazi lako la utakatifu, ambalo hilo ndilo Mungu analithamini. Sasa kuna madhehebu yale ambayo wanavaa majoho kama makuhani, kama mabisho, wanavaa majoho na wanapendeza. Hiyo haikuwakilishi mbele za Mungu. Ni vizuri kuvaa majoho, ni vizuri kuvaa masuti, ni vizuri kuvaa vizuri madhabahuni, lakini sio inayokuwakilisha. Inayokuwakilisha ni matendo yanayotokana na wokovu ulionao, ni matendo yanayotokana na utakaso ulionao, ni matendo yanayotokana na haki ulionayo, ni matendo yanayotokana na utauwa ulionao. Hayo ndio yanakuwakilisha mbele za Mungu. Sio misalaba ambayo iko mbele ya nguo yako wala nyuma yako, sio misalaba ambayo kwenye kofia yako wala kifuani mwako, sio misalaba ambayo umeweka miguuni pako. Hiyo ni ibada za kawaida. Maandiko yanasema Yoshua alisimama madhabahuni akijiona ni kuhani aliyekubalika na akawa anatoa ibada kwa watu. Maandiko yanasema katika ulimwengu wa roho, yeye akiwa aoni, Shetani akashindana naye. Mara ngapi shetani anashindana na maisha yako? Mara ngapi mapepo yanashindana na maisha yako? Mara ngapi wachawi wanashindana na maisha yako? Na sababu sio kubwa, ni kwa sababu vazi lako la kiroho unalichafua. Vazi lako la rohoni unalichafua. Na wengine wanasema, wengine wanasema, mimi mchungaji huwa sichafui mavazi yangu kwa sababu sifanyi uasherati, sifanyi uzinzi. Biblia haisemi kwamba hapa huyu kuhani Yoshua alifanya uasherati. Wakati mwingine unachafua vazi lako ni kwa sababu tu hutoi zaka, ni kwa sababu uombi. Wakati mwingine unachafua vazi lako ni kwa sababu utekelezi makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Basi maandiko hayasemi ya kwamba Yoshua alishtakiwa huyu kuhani kwa sababu alikuwa mwenye dhambi sana. Biblia inasema hata mpaka kwenye dakika hiyo alikuwa bado yuko madhabahuni amesimama, anatoa huduma za kikuhani, anawapatanisha watu. Kumbe katika roho kuna kitu kinashindana naye. Ni maombi yangu ya kwamba maisha yako hayatasababisha mapepo yashindane na wewe kwa jina la Yesu. Nasema ni maombi yangu ya kwamba maisha yako hayatasababisha wachawi washindane na wewe kwa jina la Yesu. Na kama watashindana na wewe, Bwana atatuma malaika wa kuwakemea. Kama watashindana na wewe, Mungu atashuka mwenyewe na kusema huwezi kumuondoa madhabahuni, huwezi kumuondoa kwenye biashara yake, huwezi kumuondoa kwenye kazi yake, utadumishwa na kuendelea katika jina la Yesu. Nasema utadumishwa na kuendelea katika jina la Yesu. Tunarudi pale katika kitabu cha Zekaria sura ile ile ya 3. Tulisoma mpaka mstari wa 3, tunaendelea kusoma. Tunarudi pale katika kitabu cha Zekaria. Biblia inaendelea kusema sura hiyo ya 3. Nasoma sasa mstari wa 4. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake, akasema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Utavua vazi lenye uchafu leo. Nasema utavua tabia zinazosababisha uchafu. Tabia yoyote ambayo inakufanya uwe ni mtu wa tamaa mbaya, tabia yoyote ambayo inakufanya uwe na kiburi, jeuri, kujisikia, utaivua kwa jina la Yesu. Tabia yoyote ile inakufanya uwe na vinyongo, utaivua kwa jina la Yesu. Tabia yoyote ile inakufanya uwe na uchungu moyoni, upendi watu wengine wafanikiwe, upendi watu wengine wafanye, leo itaondoka kwa jina la Yesu. Tabia yoyote ile ambayo inakusababisha uwe ni mtu ambaye una kichwa kikubwa, unapenda tu kusifiwa, upendi kuonywa, unapenda tu kuinuliwa, upendi kushushwa, leo utaivua kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema kulikuwa na watu, kulikuwa na malaika wamesimama katika ulimwengu wa roho. Na Biblia inasema wakati Yoshua kuhani anashtakiwa, hawa malaika walikuwa hawana cha kusema. Ni mpaka Mungu ameingilia kati, anasema sasa lazima hilo vazi ambalo linasababisha ashtakiwe lazima livuliwe. Dhambi yako lazima iondolewe. Nasema dhambi yako lazima iondolewe. Ukiendelea na uasherati wako utaendelea kushtakiwa mbinguni mpaka unakwenda motoni. Shetani atakusimamia mpaka unaenda motoni. Maandiko yanasema heri wafu wafao katika Bwana, naam, asema Roho. Asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao. Lakini anasema na matendo yao yafuatana nao. Unapofanya vitu viovu, kama hilo jambo hujaliacha, kama hilo jambo hujalitubia, shetani atasimamia hilo mpaka anahakikisha unaingia motoni. Ndio maana lazima vazi la uovu ulivue, lazima uasherati uvue, lazima uzinzi uvue, lazima tamaa uzivue, lazima ulevi uvue, lazima uvue. Usiwe ni mtu wa vinyongo, usiwe mtu wa chuki, usiwe ni mtu ambaye una watu tangu mwaka jana hujawasamehe, una watu tangu mwaka jana hujawaachilia na unabaki hivyo. Hilo vazi livue, kwa sababu wewe bila ya kujua, sisi tuendelea kukuamini, tunakupa huduma, lakini mapepo yako nyuma yako. Anasema huyu pamoja na yote anayafanya, tunajua tabia zake, tunajua maisha yake, tunajua mwenendo wake, tunajua msengenyaji huyu, tunamjua huyu, huyu ni mtu mwenye mdomo mchafu, tunamjua huyu ni mtukanaji, huyu sio mtii, huyu ana kiburi, huyu hajali mtu, tunamjua huyu. Anasema muondoeni hilo vazi, na ndio maana kutakuwa na nafasi ya toba. Anasema muondoeni hilo vazi, aondolewe kwenye hilo vazi. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake, akasema mvueni nguo Hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama nimekuondolea nini? Anasema tena vazi. Nauliza, anasema tena vazi? Hasemi tena vazi, kwa sababu ile vazi inawakilisha matendo. Anasema nimekuondolea uovu wako. Mwambie jirani yako umeondolewa. Ile dhambi yako inaondolewa leo. Ule uchafu wako unaondolewa leo. Asemi tena nimekufua ili vazi, sasa nimekuondolea vazi lako. Nasema nimekuondolea uasherati wako, nimekuondolea zinaa yako, nimekuondolea wizi wako, nimekuondolea uchungu wako, nimekuondolea makosa yako, nimekuondolea ubaya wako, nimekuondolea uasi wako, nimekuondolea kutokutii kwako, nimekuondolea mabaya yako. Tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Utavaa vazi jipya leo. Nasema utavaa vazi jipya leo. Kama kuna nguvu uliipoteza, ulitamani hata Jumapili uipate kwa sababu ya kujichafua hapa na pale, itarudi kwa jina la Yesu. Nasema itarudi kwa jina la Yesu. Mstari wa 5 nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Kuna malaika atasimama karibu na wewe. Nasema kuna malaika atasimama karibu na wewe. Na ninakuombea kuanzia usiku huu utapata ufunuo wa kumwona malaika amesimama karibu na wewe. Na atajidhihirisha kwamba kuna kitu amekiondoa kwenye maisha yako. Atadhihirisha kwamba kuna kitu amekuondoa. Mstari ule wa 6, Biblia inaendelea kusema, kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akasema, Bwana majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu. Baada ya msamaha wa leo, baada ya toba ya leo, baada ya kurejeshwa leo, kama utakwenda katika njia zangu, nini kitatokea? Kama utakwenda katika njia zangu, baraka gani itakuja? Kama utakwenda katika njia zangu, nini nitafanya? Ndio malaika anasema hivyo. Kisha malaika Bwana akamshuhudia Yoshua akasema, Bwana majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapo ihukumu nyumba ya Israeli. Unarudishiwa huduma yako. Nasema unarudishiwa huduma yako. Anasema kama utakaa sasa vizuri, huduma yako inarudi, upako wako unarudi, neema yako inarudi, utisho wako unarudi. Ndipo utakahukumu nyumba ya Israeli, nawe utazitenda nawe utazilinda nyua zangu, na nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu. Utasimama karibu na Bwana. Kuna nafasi mpya kwa ajili yako. Nasema kuna nafasi mpya kwa ajili yako. Ulipoteza nafasi yako, ulipoteza huduma yako, ulipoteza upendeleo wako, na unajua kabisa kwamba nilikuwa nategemewa nifanye huduma fulani, nilikuwa nategemewa niongoze maombi, nilikuwa nategemewa nifundishe watoto, nilikuwa nategemewa niongoze kwaya, nilikuwa nategemewa nisome neno, nilikuwa nategemewa niombee watu, nilikuwa nategemewa nifanye hivi. Vyote vimeondolewa. Sasa Mungu anasema leo, pamoja na mashtaka yote shetani aliyokushtaki nayo, unapokuja katika toba, unapokuja katika maungamo, utarejeshwa. Na unaporejeshwa, huduma zako zote zinarudi kwa jina la Yesu. Nasema huduma zako zote zinarudi kwa jina la Yesu. Wangapi wako tayari kurejeshwa? Nasema wangapi wako tayari kurejeshwa? Utarejeshwa. Nasema utarejeshwa. Jambo la kwanza, uchafu kwa chombo kilichoteuliwa. Uchafu kwa chombo kilichoteuliwa. Watu wameteuliwa, watu wameitwa. Mungu amewatoa kwenye maovu, Mungu amewatoa kwenye dhambi, lakini ghafla wanapoanza maisha ya kumtumikia Mungu wanaanza kujichafua wenyewe, wanaanza kujinajisi wenyewe. Ni maombi yangu, ni sala yangu, hautakuwa chombo cha kujichafua kwa jina la Yesu. Nasema hautakuwa chombo cha kujichafua kwa jina la Yesu. Tunasoma kitabu kile cha Zakaria tulipokuwepo, sura ya 3 mstari wa 3. Zakaria 3:3. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Mungu amemuita akampa huduma ya ukuhani. Mungu amekuita amekupa huduma ya unabii. Mungu amekuita amekupa huduma ya kitume. Mungu amekuita Amekupa huduma ya uinjilisti. Mungu amekuita, amekupa huduma ya uchungaji. Mungu amekuita, amekupa huduma ya ualimu. Lakini tazama, baada ya kuchukua uchungaji, baada ya kuwa mwalimu, baada ya kuwa mtume, umeanza uasherati, umeanza zinaa. Wewe ni chombo cha Mungu, unasahau. Wewe ni kinga cha Mungu aliyekutoa katika njia ya motoni, aliyekutoa katika njia mbaya. Lakini baada ya kuinuliwa kwako, umeanza kupenda wanawake wageni. Umpendi mkeo tena, umpendi mmeo tena. Baada ya kuinuliwa kwako, unaanza kuwa na tamaa za ajabu wakati ni chombo cha Bwana. Na kanisa halijui, mchungaji hajui, wazee wa kanisa hawajui kwamba huyu dada tunayemtumia, huyu kaka tunayemtumia ameshatoka katika njia ya Mungu zamani, na ni mwasherati, na ni mzinzi, na ni mlevi, ni mshirikina, anaenda kwenye uganga na ushirikina. Nisikilize, hata ambao unafuatilia kupitia Mvua za Baraka, unayajua maisha yako. Pengine askofu wako hajui, lakini chombo uliyejichafua tayari. Pengine mwangalizi hajui kwamba wewe ni chombo ambaye umeshajiharibu. Bosi wako hajui kwamba umeshaanza kumuibia pale dukani. Bosi wako hajui kwamba umeshaanza kuiba vitu. Na kuna wakati tulikuwa tunakaa mahali fulani na binti fulani, hatukuwa tunajua kama anaiba nguo za watoto wetu anaweka kwenye begi lake siku atakayosafiri nalo. Hatukuwa tunajua, na kwa sababu hatuna tabia ya kupekua pekua mabegi ya wasichana, na wala sisemi hivi ukapekua mabegi ya wasichana unaokaa nao, kwa sababu vinginevyo utakuta nguo zako za ndani anazo, utakuta vitu vyako vizuri anavyo. Sisi hatukuwa tunajua, lakini mmoja wa ndugu wa mke wangu, yule binti siku anaaga kuondoka, wakati tuna mtoto wa kwanza yule Promise, anaaga kuondoka, yule mama akasema, kwa nini huyu binti alikuwa amezaliwa mtoto wa pili sasa Ishekeli, akasema kwa nini huyu binti begi lake limejaa namna hii? Akasema binti, hapana, naomba nikague begi lake. Sio mke wangu alikuwa hana trust hiyo. Alipokaguliwa binti lile begi zilijaa nguo za Ishekeli na za Promise. Yule mama akamwambia mke wangu, umeona nguo za mwanao? Mama akanambia, nikamwambia nguo zote alizochukua mwachieni aondoke nazo, asirudishe hata moja. Lakini inatokea hivyo, unamfanya kazi nyumbani kwako, anaiba vitu kidogo kidogo. Leo anakuibia saa, ukiuliza sijui. Leo anaiba hiki, ukiuliza sijui. Leo anaiba 500, leo anaiba hichi. Sisi hatujui, lakini Mungu wa mbinguni anajua. Na unajichafua wewe mwenyewe. Ni chombo kizuri tulichokuwa tumekiamini kwamba hata tukisafiri huyu dada hana shida, kumbe kwa siri siri unaingiza wanaume kwenye nyumba ambayo ulikuwa uingizi wanaume. Kwa siri siri unaita vibwana vyako kwa sababu unamuona yule mzazi ambaye unakaa naye hayupo. Sasa vibwana vyako vinakuja na vinakuja kutawala kwenye ile sebule na wanaweka miguu juu. Nisikilize, kuna shetani katika roho atakushughulikia. Wewe jichafue tu mwenyewe. Sisi hatujui, mume wako hajui kama wewe una bwana, mume hajui, lakini shetani anajua na Mungu anajua. Mkeo hajui kama una kanyumba kadogo unapiga piga, mkeo hajui, Mungu anajua, shetani anajua, atakushtaki sio muda mrefu. Unaposikia ujumbe huu, anza marekebisho. Mchungaji hajui kama zaka yako uileti hapa, unapeleka kwa wachungaji wengine, unapeleka kwa watu wengine, lakini hapa ndo unapategemea. Mungu anaona sirini, anakuona kwamba unajichafua, kwamba unajiharibu. Shetani anajua na Mungu anajua. Chombo kilikuwa kizuri, chombo kilikuwa chema, sasa kinaanza kujiharibu chenyewe. Wengine wanajiharibu kwa sababu ya mahusiano ya kibiashara tu, kwa sababu ya watu wanaokaa nao wana midomo michafu, watukanaji. Unakuta naye mlokole anaanza kutukana. Sasa mchungaji, si unaona yeye amenitukana, mimi nifanye nini? Nampa zote. Ushaanza kujiharibu. Ulikuwa mzabibu mwema, sasa umekuwa mzabibu mwitu. Isaya nabii mwana wa Amozi sura ya 6, nazungumzia dondoo ya kwanza, uchafu kwa chombo kiteule au kwa chombo Kilichoteuliwa. Isaya sura ile ya 6 mstari wa 5. Isaya 6:5 inatokea hata watu wakubwa kabisa katika Kristo wanajichafua. Yuda alijichafua kwa kuiba hela Yesu alizokuwa anakusanya. Inawezekana hata wewe umeaminiwa kanisani unajichafua kwa kuiba zile pesa. Inawezekana umeaminiwa kanisani unajichafua kwa yale matoleo, na Mungu anajua hilo, anafahamu. Isaya sura ile ya 6 nasoma mstari wa 5. Biblia inasema, ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona mfalme, Bwana wa majeshi. Ni chombo cha Bwana Isaya nabii, lakini mdomo umechafuliwa na shetani anamshtaki. Mdomo umechafuliwa, shetani anamhukumu, lakini Mungu ashukuriwe ya kwamba alishuka akamsafisha Isaya. Leo Bwana atashuka akusafishe kwa jina la Yesu. Nasema leo Bwana atashuka akusafishe kwa jina la Yesu. Bwana alisema na mimi akasafirisha somo hili kwa nguvu mno. Kuna watu wanazuiliwa mbele zangu, natamani achie baraka zao, lakini wamenajisi matiti yao yanashikwa na wanaume ambao wanajifanya hata wao hapo hawaoi. Ni vyombo vya Bwana ambao Bwana anavitegemea, lakini wameruhusu miili yao ishikwe. Bwana akasema sema na mimi, kwa sababu kuna vijana hapo kanisani wanaruhusu kuchezewa sehemu zao za siri na wanawake, na wanasema tusifanye zinaa, lakini chezeni jimalize. Wewe Bwana anakuona, na unajizuilia baraka mbele za Mungu. Ni chombo cha Bwana. Bwana amekuita, amekuokoa mwaka jana, mwaka juzi, amekuokoa miaka 5, 6, 7, lakini mambo unayofanya yanakuchafua. Ndipo Bwana akasema nataka niwasafishe watu wao, ili wakisimama kwa ajili yangu popote wanapokuwepo wasiwe na mashtaka. Maandiko yanasema shetani katika kitabu kile cha waraka kwanza wa Petro sura ile ya 5 mstari wa 8 anasema shetani kama simba angurumaye anawashtaki wateule. Anawashtaki. Mchungaji hana mashtaka juu yako. Mchungaji anakurehemu, anakupenda, anakurehemu, anakujali, asemi lolote juu yako, lakini anajua ya kwamba una vitu ambavyo vimekuchafua. Hiyo ni katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8. Utasoma kwa muda wako. Vyombo vya Bwana vinajichafua, vinajiharibu. Vyombo vya Bwana vinajitendea mambo yasiyofaa. Nasoma katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 2. Samueli wa kwanza sura ya 2, angalia hii. Vyombo vya Bwana vilivyoitwa sasa vinajichafua. Bwana aturehemu kwa jina la Yesu. Samueli wa kwanza sura ya 2 nasoma mstari wa 12 alafu wa 22 na 23. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 alafu wa 22 na 23. Biblia inasema basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana. Wako wa Kristo wanaitangaza kwenye majukwaa, tena wanasema kwenye vyombo vya habari, wanasema najua Mungu aangalii nje, Mungu aangalii nilichovaa, Mungu aangalii. Nisikilize, tunawajua makahaba kwa mavazi yao. Hutuambii kwamba umeokoka alafu unavaa kikahaba, hutuambii hivyo. Wadanganyi wasiojua Biblia sio sisi. Tunawafahamu madaktari kwa mavazi yao, tunawafahamu mapolisi kwa mavazi yao, tunawafahamu wanajeshi kwa mavazi yao, tunawafahamu wanasheria kwa mavazi yao. Wewe unatuambia nini? Ambaye umeshindwa kuwa chombo cha Bwana, unajichafua, unapenda vimini. Unajua nilikuwa naangalia hawa wanawake wa Kiafrika wamevaa masuruali. Wamewaiga wazungu kuvaa masuruali. Unajua mzungu akivaa suruali haistui kwa sababu nyuma wako flati. Wako flati. Lakini mdada wa Kitanzania, mdada wa Kiafrika amefungasha hapo, ameweka suruali hapo. Tazama inavyokuwa. Wakati mwingine anapopita kwa watu mpaka bidi atafute kitenge. Kwa sababu tumeumbwa tofauti. Ukiniambia kwamba Mungu angalii mavazi wakati unawakosesha watu kwenda mbinguni, Unakuja kanisani makwapa nje, halafu kuna dogo hapa amekaukiwa miaka 12, ibada nzima anaangalia kwapa lako tu. Halafu usiku huo unamtesa. Huyu dogo anaweweseka, hata analiona kwapa lako kwenye ndoto, anaona kwapa kwenye ndoto, unaenda motoni. Msituue nyinyi wanawake kwa jina la Yesu. Mtuhurumie. Mchungaji mmoja akasema watu wakivaa vibaya anawaambia wakae nyuma ya kanisa asione mapaja. Na asema anayevaa vibaya hayupo hapa kanisani. Sema amina. Kwani kaa nyuma Mungu amuoni? Na watu wana vipaja vikubwa. Unakuta paja moja hivi, akivaa kimina kikaa hivi, vitu viko hapa. Unaona paka nyumbani. Alafu mpaja ule umekaa vizuri, unaona hapa una dimples, hapa una dimples. Yaani mtumishi anaanza kupata kigugumizi madhabahuni. Ujumbe unapotea. Mwambie jirani yako usipoteze ujumbe wa mchungaji wewe. Nasema usipoteze anointing ya mchungaji. Njoo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hao wana wa Eli ni vyombo vya Bwana lakini vimejichafua. Biblia inasema ni watu wasiofaa kitu. Mstari ukisoma ule wa 22, basi Eli alikuwa mzee, naye akasikia habari za mambo yote ambayo wanaye waliwatenda Waisraeli, jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania. Ndio hicho ambacho watu wanasema walokole wanatafunana wao kwa wao, kwaya wanatafunana wao kwa wao, kanisani wanatafunana wao kwa wao. Hapa hatutafunani. Na kama wewe kumtafuna mtu hapa, utubu leo, kwa sababu baada ya ujumbe huu ghadhabu ya Mungu inashuka. Kama umemkula mdada hapa hujamuoa, au umemkula mkaka hapa, leo utubu. Au umekuliwa huko, leo utubu. Baada ya ujumbe huu hukumu ya Mungu inakuja. Anasema hawa vijana wa Eli walikuwa wanawatafuna kina dada wanakuja kanisani, wanalala nao. Na kina dada wengine unajiuliza wameokoka kweli hawa? Sio wanakuwaje? Hata wamuulizi wewe kuhani vipi? Si una mkeo? Ah, wewe tulia. Wanawala. Usiwe dada wa kuliwa. Sema amina. Sema amina. Dada mmoja akaniambia, mimi mchungaji akinigusa tu akidondosha chini wameshanila, unaenda motoni. Yaani hata ujiwezi, huna hata neema. Wanakutafuna tu. Na hata wengine wanakupa magonjwa. Na hata wengine wanakupa watoto ambao hujawatarajia. Wewe hujistukii. Hebu jaribu kuwaza ukapata HIV. Kijinga tu. Ndio watoto wa Eli walivyofanya. Lakini vyombo vya Bwana vinajichafua. Baba alisikia hizo habari jinsi walivyokuwa wanawala kina dada, wanalala nao, wanafanya uasherati. Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo? Maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hawa wote. Mwaka huu tutasikia matendo mabaya kwa jina la Yesu. Nasema tutasikia matendo mabaya kwa jina la Yesu. Bwana atakusaidia ukae vizuri na Mungu katika jina la Yesu. Hautafanya dhambi ndani ya kanisa. Umeamua kumtumikia Mungu, jizuie. Umeamua kumtumikia Mungu, tunza vazi lako. Umeamua kumtumikia Mungu, muishie Mungu. Wewe ni mji mtakatifu. Wewe ni taifa takatifu. Wewe ni mtu wa Mungu. Usijiingize katika uovu. Mungu anasema Yerusalemu imejiingiza katika uovu, wakati mwingine mji mzima watu ni waovu. Sasa usiwaige. Katika Maombolezo sura ile ya kwanza, Maombolezo sura ya kwanza, nasoma mstari wa 8. Uchafu kwa vyombo viteule. Maombolezo sura ya kwanza mstari wa 8. Yerusalemu amefanya dhambi sana, kwa hiyo amekuwa kama kitu kichafu, wote waliomheshimu wanamdharau kwa sababu wameuona uchi wake. Sio sifa, Sio sifa eti unajua siwezi kumuoa huyu bila kumfunua nguo, sio sifa. Na kuna watu wanadhani kwamba wakiwaridhisha au kina kaka ndio watajiwekea ndoa nzuri. Asikudanganye mtu. Hiyo inaonyesha kwamba ni njia ya wewe kupatikana kirahisi zaidi hata ya huyo kaka. Unafungua mlango. Anasema Yerusalemu ameonyesha uchi wake. Sio kila mwanamke anakuona, sio kila mwanamume anakuona. Unaye mmoja tu Bwana alikuandalia, unaye mmoja tu Mungu alimwandaa kwa ajili yako. Sio huyu anakufunua, huyu anakufunua, huyu anakufunua, alafu barabarani anaanza kusema jamvi la wageni, hamna kitu. Wewe ni mtu wa namna gani? Na watu wanaiga maisha hayo. Unajua dunia ndio ilivyo, ni dunia ndivyo ilivyo, lakini watakatifu wako hivyo, wana maisha yao, wanajizuia mbele za Bwana. Ujizuie kwa jina la Yesu. Tamaa zote kwenye maisha yako zisikupeleke katika uasherati, zisikupeleke katika zinaa. Waraka wa pili wa Petro sura ya 2, nasoma mstari wa 10 na wa 20. Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 10 na wa 20. Na hasa wale wafuatao mwili katika tamaa ya mambo machafu na kudharau mamlaka. Wanafuata mwili katika tamaa na ni vyombo vya Bwana. Wanapenda tamaa za mwili na ni vyombo vya Bwana. Mstari wa 20, waraka wa pili wa Petro. Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Ni chombo cha Bwana, kimeokolewa, kimesafishwa, kimetakaswa, lakini katika kuendelea katika Bwana kimenaswa na tamaa. Maandiko yanasema hali yako inaweza kuwa mbaya sana. Ndio maana anasema kuna hukumu ya Mungu. Hali yako inaweza kuwa mbaya sana, ya kutisha mno. Anasema wale ambao wametoka tayari kwenye machafu ya dunia, wametoka kwenye ulevi, wametoka kwenye ushirikina, wametoka kwenye zinaa, wametoka kwenye ubaya wa kila namna, halafu wameanza kumtumikia Bwana, kumtumikia Bwana, wakinaswa tena, maandiko yanasema hali yao inakuwa mbaya sana. Na ndio maana wakati mwingine hata ukijaribu kuwazuia hawa watu ambao wanaitwa mitume na manabii, hawa watu ambao wanaitwa si watumishi wa Mungu, hawa watu ambao wanaitwa si waimbaji, wanashindwa kujizuia mpaka wanaachana waume zao, wanaolewa na watu wengine, na wanakwenda kwenye vyombo vya habari, hawana hata aibu, sura kavu, pua zimewachongoka, tumeachana na mume wangu, kwa sababu tu walinaswa na tamaa za dunia, na hali zao zinakuwa mbaya mpaka wengine tumesikia habari zao wanafanya machafu ya kuwasaga wakina dada, chafu hali ya juu. Ni vyombo vya Bwana vilikuwa ni waimbaji wa Bwana, ni watumishi wa Bwana, ni wazee wa kanisa wa Bwana, mashemasi wa Bwana, wahudumu wa Bwana, lakini tazama wamejichafua. Bwana tusaidie ili kurejeshwa kwa jina la Yesu. Nasema Bwana tusaidie ili kurejeshwa kwa jina la Yesu. Jambo la pili, kurejeshwa kwa kuhani aliyejichafua, kurejeshwa kwa vyombo vilivyojichafua, kurejeshwa kwa watumishi waliojichafua. Zekaria sura ile ya 3, utarejeshwa leo. Nasema utarejeshwa. Lazima moyo wako uanze kuwa na toba wakati huu. Lazima moyo wako uanze kutafuta Mungu wakati huu, na utakapofika wakati wa kuomba, utaomba kwa machozi, utaomba urejesho, na Bwana atakurejesha kwa jina la Yesu. Zakaria sura yake ya 3, nasoma mstari wa 4, wa 5 na wa 6. Zakaria sura ya 3 mstari wa 4, wa 5 na wa 6. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akasema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Utavuliwa leo. Nasema utavuliwa hiyo leo. Kisha akamwambia yeye, tazama, Nimekuondolea uovu wako. Umeondolewa uovu wako, umeondolewa mabaya yako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua, nami leo nasimama kukwambia. Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu baada ya msamaha, kama ukienda katika njia zangu baada ya urejesho, kama ukienda katika njia zangu baada ya ukombozi, na kama ukishika maagizo yangu, usirudi nyuma tena, usijichafue tena, usikengeuke tena, ndipo utakapohukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wanikaribiao. Sema amina. Sema amina. Utapewa nafasi nyingine. Nasema utapewa nafasi nyingine. Unaporejea, rejea kikweli kweli. Unapotubu, tubu kikweli kweli. Unapoungama, ungama kikweli kweli. Umeondolewa uovu wako, umeondolewa ubaya wako, lakini baada ya hapo usirudi katika hayo. Anasema nitakuondolea huo uovu na nitakupa nafasi unikaribie tena, nitakupa nafasi utumikie tena. Bwana ana second chance for you. Nasema una nafasi ya pili kwa ajili yako. Hahitaji nafasi ya tatu, hahitaji nafasi ya nne, hahitaji ya tano, anataja ya pili. Usipoitumia vizuri, hamna nafasi tena. Angalia Isaya sura ile ya 6. Isaya sura ile ya 6 mstari wa 5 hadi wa 7. Isaya sura ya 6 mstari wa 5 hadi mstari wa 7. Kurejeshwa kwa kuhani aliyejichafua, kurejeshwa kwa chombo kilichojichafua. Isaya 6 mstari wa 5 hadi 7, ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona mfalme Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale arukae akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Mstari wa 7, akanigusa. Utaguswa leo, nasema utaguswa leo. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Uovu wako utaondolewa. Nasema uovu wako utaondolewa, dhambi yako itafunikwa leo. Nasema dhambi yako itafunikwa leo. Wagalatia sura ya 6. Wagalatia sura ya 6, kurejeshwa kwa vyombo vilivyojichafua. Wagalatia sura ya 6 mstari wa kwanza. Wagalatia sura ya 6 nasoma mstari wa kwanza. Biblia inasema, Wagalatia 6:1, ndugu zangu, mtu akigafilika katika kosa lolote, katika dhambi yoyote, katika uovu wowote, ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo. Tunakurejesha leo. Nasema tunakurejesha leo. Kama uligafilika, kama ulichanganyikiwa, kama ulifanya kwa bahati mbaya, kama ulifanya kwa kuzidiwa, leo utatubu. Nasema leo utatubu na dhambi yako itaondolewa, uovu wako utaondolewa. Uking'ang'ana katika huo uovu, utabeba mzigo wako. Uking'ang'ana katika huo uovu, hukumu itakuja. Biblia inasema mstari ule wa pili, mchukuliane mizigo na kutimiza sheria ya Kristo. Maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, aidanganya nafsi yake. Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Maana kila mtu atachukua furushi lake mwenyewe. Kila mtu atabeba hukumu yake mwenyewe. Kila mtu atabeba adhabu yake mwenyewe. Unapofanya vitu ambavyo vinasababisha Kukosa ujasiri mbele za Mungu, unazuiliwa. Unafanya vitu ambavyo vinasababisha kukosa ujasiri mbele za Mungu, unakosa kibali, unakosa upenyo, unakosa upendeleo wa Mungu. Leo utarekebisha kila eneo kwa jina la Yesu. Tatu na mwisho, ushindi wa kishindo kwa kushindiwa. Sema amina. Ushindi wa kishindo kwa kushindiwa. Sio wako, lakini kuna anayekushindia. Sio wewe, lakini kuna anayekushindia. Sio wewe. Ndio maana nasema ushindi wa kishindo kwa kushindiwa. Wakati Yoshua anapambaniwa, mwenyewe alikuwa haoni, alikuwa hajui. Na leo nataka niseme utapata ushindi kwa jina la Yesu. Nasema utapata ushindi kwa jina la Yesu. Wale malaika watakupa ushindi. Roho Mtakatifu atakupa ushindi. Bwana Yesu atakupa ushindi. Nasoma Zakaria sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Zakaria 3 mstari wa kwanza na wa pili. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee. Ninamwambia shetani mchana wa leo akemewe. Namwambia ibilisi mchana wa leo akemewe. Naambia mapepo mchana wa leo yakemewe. Sio wewe, ni kazi ya malaika. Wamesha kuosha, wamesha kutakasa, lakini bado mapepo yanakufuatafuata, mashetani bado yanakufuatafuata, majiba yanakufuatafuata. Yatakemewa kwa jina la Yesu. Nasema yatakemewa kwa jina la Yesu. Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee. E shetani, naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Sema amina. Nasema na akukemee. Leo shetani anayekufuata atakemewa. Magonjwa yanayokufuata yatakemewa. Mapepo yanayokufuata yatakemewa. Mikosi inayokufuata itakemewa. Kama kuna mwanga, kama kuna mchawi alikuwa anachukua laini ya dhambi zako, anapata sababu ya kukulogaloga. Alikuwa anachukua laini ya uovu wako, anapata sababu ya kukuloga. Leo atakemewa kwa jina la Yesu. Nasema leo atakemewa kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu ambaye alikuwa anasimama mbele za Bwana na anayaharibu maisha yako, anasema najua maisha yake, huyu ni mwasherati, huyu ni mzinzi, na kwa sababu hiyo ninamlaani, na kwa sababu hiyo baraka isimjie. Leo atakemewa kwa jina la Yesu. Ushindi Bwana atakaokupa ni wa kishindo kwa jina la Yesu. Nasema ni wa kishindo kwa jina la Yesu. Nasema ni wa kishindo kwa jina la Yesu. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 14 mstari wa 14. Kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 14. Kitabu cha Kutoka, sio wewe ni Bwana. Kutoka 14:14, Bwana atawapigania ninyi, nani mtanyamaza kimya. Utapiganiwa. Unajua ama ujui, Bwana atakupigania. Umelala ama uko macho, Bwana atakupigania. Unasafiri ama uko kazini, Bwana atakupigania. Wale wanaokuja katika ulimwengu wa roho wana mashtaka chungu mzima, wana mashtaka tele. Bwana atawakemea kwa jina la Yesu. Bwana atakupigania kwa jina la Yesu. Baada ya kurejeshwa, baada ya kutubu na unarudi madhabahuni, huduma yako itarudi upya kwa jina la Yesu. Nasema huduma yako itarudi upya kwa jina la Yesu. Hakuna tena atakaye kuondolea ule ushindi wako. Yale mafanikio yako yatakuwa ni ya kudumu kwa jina la Yesu. Samueli wa pili sura ya 8. Sio ushindi wako, ni Bwana anayekushindia, ni Bwana anayekupigania. Kama vile malaika alivyosema Bwana akukemee, shetani atakemewa kwa jina la Yesu. Samueli wa pili sura ile ya 8 mstari wa 6 pale mwishoni. Samueli wa pili sura ya 8 mstari wa 6 mwishoni. Naye Bwana akampa Daudi kushinda kila aliko kwenda. Utashinda. Nasema utashinda. Ushindi unatoka kwa Bwana. Mafanikio yanatoka kwa Bwana. Upenyo unatoka kwa Bwana. Kibali kinatoka kwa Bwana. Kinakuja juu yako kwa jina la Yesu. Nasema kinakuja juu yako kwa jina la Yesu. Samueli wa pili sura ile ya 6 mstari wa 14 pale mwishoni. Samueli wa pili sura ya 6 sura ya 8 mstari wa 14 mwishoni. Samueli wa pili sura ya 8 14 mwishoni. Naye Bwana akampa Daudi kushinda kila Aliko kwenda. Kuna ushindi wa kishindo. Nasema kuna ushindi wa kishindo. Chombo kilichochafuliwa kimetakaswa. Chombo kilichochafuliwa kimeoshwa. Chombo kilichochafuliwa kimekubalika. Chombo kilichochafuliwa kimerejeshwa. Kutakuwa na ushindi wa kishindo kwa jina la Yesu. Nasema kutakuwa na ushindi wa kishindo kwa jina la Yesu. Ulichafua, ulipitia mambo mengi na ukakosa kibali, ukawa mnyonge, ukawa na mashaka, ukawa na kuhukumiwa sana. Leo unarejeshwa, na baada ya kurejeshwa kuna ushindi juu yako. Nasema kuna ushindi juu yako. Yesu akasema, nimejenga kanisa langu juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu haitaishinda. Kuzimu wakati wote inaliangalia kanisa. Kuzimu inaangalia wachungaji wanafanya nini, mitume wanafanya nini, manabii wanafanya nini. Wanapokosea, mapepo yanakuja kuwadhoofisha, majini yanakuja kuwadhoofisha. Lakini natangaza leo ushindi wa kanisa unarudi tena. Ushindi wa kanisa unarudi tena, kwa sababu kuna kurejeshwa upya, kwa sababu kuna kuvuliwa vazi la zamani, kwa sababu kuna kuvuliwa vazi la uchafu, na utarejeshwa kwa jina la Yesu Kristo. Pale uliposimama juu, pale uliposimama juu, unaposimama tafakari. Je, kuna sehemu ambayo unatakiwa kurejeshwa? Je, kuna sehemu ambayo shetani anakushtaki? Je, kuna sehemu ibilisi anakushtaki? Chombo kimejichafua, chombo kimejinajisi, na wachawi wanashindana na wewe, waovu wanashindana na wewe, majini yanashindana na wewe, mapepo yanashindana na wewe, na watu wengine ambao unawajua wanatamka vitu vya kinyume na wewe. Unaona mambo hayaendi, unaona mambo hayana upenyo, unaona vitu havifanyiki vile unavyotaka. Nataka kufanana na Yesu maisha yangu.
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 Maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu. Nataka kufanana na Yesu maisha ya, oh, maisha yangu, maisha yangu. Wewe ni chombo cha Bwana. Yesu amekuita. Oh, maisha yangu,
Maisha yangu, nataka kufanana na Yesu maisha yangu.
oh, maisha yangu, oh, maisha yangu. Nataka kufanana na Yesu maisha, oh, maisha yangu. Je, ni chombo cha Bwana? Kwa bahati mbaya ukajichafua, leo utaungama mbele za Bwana na Yesu maisha, o mwenendo wangu, nataka mwenendo wangu nifanane na Yesu.
Nataka kufanana na Yesu mwenendo.
O maisha yangu, vazi lako litavuliwa na utavishwa vazi la kitani safi, na utarejeshwa tena usimame madhabahuni. Enda mbele za Bwana, na kama kuna sehemu ya kutubu ukatubu, kama kuna sehemu ya kuungama ukaungame, kama kuna sehemu ya kuomba neema uombe neema.
Kama kuna sehemu ya kutakaswa, uombe utakaso. Kama kinywa chako kilichafuliwa, kama mawazo yako yalichafuliwa, kama mwenendo wako ulichafuliwa, ulinajisiwa, mwambie Bwana, mimi ni chombo chako, nitakase. Kuna mashindano katika ulimwengu wa roho juu ya maisha yako. Kuna mashindano katika ulimwengu wa roho juu ya maisha yako. Mapepo yako upande ule, wachawi wako upande ule. Inamsumbua Roho Mtakatifu kuwakemea, kushindana nao, kwa sababu Yoshua kuhani amejichafua. Viongozi wa kiroho pia wanakosea. Lazima kuwe na toba mbele za Bwana, kuwe na toba kwa wale ambao Bwana aliwaamini madhabahuni. Nasi kwa niaba ya mitume na manabii, kwa niaba ya wainjilisti na walimu na wachungaji na wazee wa kanisa, tunasimama mbele za Bwana kwa maungamo. Tunasimama mbele za Bwana kwa toba. Wewe ni Mungu unayerehemu, wewe ni Mungu unayesamehe, wewe ni Mungu unayetakasa. Tunajinyenyekeza mchana wa leo, tunaungama mchana wa leo, tunakiri makosa yetu mchana wa leo. Bwana ukasamehe, Bwana ukarehemu, Bwana ukarehemu. Rejesha watu wako mchana wa leo. Wapo ambao wamepoteza kibali, wapo ambao wamepoteza bikira zao. Urasandarabo risetorashando roba sakarabasho. Katika ghadhabu kumbuka rehema Bwana. Mwambie Bwana baada ya kukusamea akurejeshe. Arejeshe huduma yako, arejeshe upako uliokuwa nao, arejeshe mafanikio uliokuwa nao, arejeshe kibali ulichokuwa nacho. Kilipotea lakini kirejee sasa. Upendeleo wa Bwana urejee, upendeleo wa Mungu urejee juu ya maisha yako, juu ya maisha yako. Ule ugumu ukaondolewe, kule kushinda ukaondolewe. Bwana akupe kushinda. Bwana akamkemee, akamkemee Lucifer, akemee wajumbe wa shetani, ayakemee mapepo, ayakemee majini, akemee ule uchawi, akupe ushindi. Pamoja na Daudi alikosea, aliporejeshwa Bwana akamrejesha, hatimaye akampa ushindi kila alipokwenda. Pokea ushindi wako, pokea ushindi wako. Uliaminiwa pale nyumbani na bosi wako umekuwa ukimwibia, ungama. Uliaminiwa na Mungu juu ya kile alichokuwa anakupa, lakini umemwibia zaka na dhabihu, ungama. Ungama tu, unarejeshwa, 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 unarejeshwa kwa jina la Yesu tumeomba. Weka mikono yako miwili juu, sema: Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa rehema, umetupigania hata tulipojichafua, umetupigania tukiwa hatujui, tumeshtakiwa sana. Ni rehema zako tu kwamba hatukuangamia. Leo hii tunaungama, tunatubu, tunakiri dhambi na makosa yetu, ukasamehe, usiangalie tena maovu hayo, turejeshe kwenye uwepo wako, turejeshe kwenye kibali chako, turejeshe kwenye madhabahu yako, turejeshe kwenye neema yako, turejeshe katika upendo wako. E Bwana, kwa sababu umeturejesha, tunahitaji nguvu, tunahitaji ushindi. Ukamkemee adui anayefuata maisha yetu, ukamkemee shetani kwenye kazi zetu, biashara zetu, familia zetu, ukamkemee Katika jina la Yesu. Mungu, tunapokea huduma zetu, tunapokea kibali chetu, tunapokea upendeleo wetu, tunapokea ushindi wetu, tunapokea nguvu yetu mpya, tunapokea. Asante Yesu, kwa jina la Yesu. Sema amina kubwa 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 kwa jina la Yesu. Weka mikono miwili juu nikubariki. Mungu, asante kwa kuvisafisha vyombo vyako. Asante kwa kuvirejesha vyombo vyako. Walioko hapa na walioko mbali wamesikia damu ya Yesu imewatakasa. Damu ya Yesu imewaosha. Damu ya Yesu imewatakasa. Wamesamehewa dhambi zao. Wamesamehewa makosa yao. Kama wale malaika walivyoamrishwa kwamba waondolewe uovu na wameondolewa. Kama wale malaika walivyoamrishwa wavishe mavazi mapya na wanavishwa vazi jipya. Kama wale malaika walivyoamrishwa warejeshe katika madhabahu, unarejeshwa. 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 Pokea huduma yako kwa jina la Yesu. Pokea nguvu uliyopoteza. Pokea kibali ulichopoteza. Pokea upendeleo uliopoteza. Na ugonjwa wowote ambao ulikuja maishani mwako kwa sababu ulikuwa unashtakiwa, na ukemea kwa jina la Yesu. Na ukemea kwa jina la Yesu. Na ukemea kwa jina la Yesu. Wewe ugonjwa uliyekuja kwa sababu ya uchafu wa kale, ondoka kwa jina la Yesu. Wewe pepo uliyekuja kwa sababu ya dhambi za kale, ondoka kwa jina la Yesu. Achia maisha huyo mhubiri, achia maisha huyo mhubiri, achia maisha huyo mtume, achia maisha huyo nabii, achia maisha huyo mtumishi, achia maisha huyo mjakazi, achia maisha huyo dada, achia maisha huyo kaka, achia kwa jina la Yesu. Kuna ushindi kila unapokwenda. Kuna ushindi kila unapokwenda. Kuna ushindi kila unapokwenda. Kuna ushindi kila unapokwenda. Pokea katika jina la Yesu. Huduma yako imerejeshwa, karama zako zinarudi full na zinaongezeka kwa jina la Yesu tumeomba. Piga kelele, sema amina. Piga kelele, sema amina. Umepokea upya, umerejeshwa upya. Kuna nguvu mpya inakuja juu yako. Nasema kuna nguvu mpya inakuja juu yako. Na kwa sababu kama Bwana alivyosema, kama utaendelea katika mapenzi ya Mungu, utashangaa karama zinaanza. Karama zinaanza. Karama zinaanza. Nguvu za giza hazina uwezo juu yako. Nguvu za mapepo hazina nguvu juu yako. Uko huru kila utakapokwenda kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amina tena. Wale ambao wanatufuatilia kupitia Mvua za Baraka, pokea. Wale ambao wanatufuatilia kupitia Mvua za Baraka, pokea. Na usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kulike, usisahau kuambia na wengine. Mungu awabariki, mchana mwema.